Kwenye safari ya bichi, kwenye gari machula sikose, kushoto kuna Habiba, kulia Zai kama wote. Kwenye safari ya bichi wote muwe na umoja, mkisikia mwenzenu kapigwa wote mnakuwa masoja. Kwenye safari ya bichi, hivi sijasahau kitu, ngoja nichukue kali, tukifika nitoe kitu. Niliamini kile ninachokifanya mpaka imefikia kwa sister kama Zuchu kaweza kweli kukisikiliza, kaona kweli anaweza akakifanyia challenge na akakifanyia. Hapana, ukisema naogopa Simba kuna kitu unakuwa unakileta. Hapana, ujue yule ni mwanamuziki na mimi ni mwanamuziki pia, umeona. Kwa hiyo nikimpigia kwa ajili ya kibiashara inakuwa ni hivyo masuala ya biashara, lakini masuala kwa sababu simu yake sidhani kama atakuwa nayo brother Simba, anakaa nayo muda wote simu yake.
Tuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa waliotuzidi na sio kujenga chuki, trust me. Of course hii ni QTV Tanzania, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike ili uwe mmoja kati ya mwanafamilia wa QTV Tanzania. Naweza kusema kwamba leo niko na mmoja kati ya watu ambao wametoa national anthem, nikizungumzia ngoma fulani ambayo imefanya vizuri, kila mtu mtandao wa kijamii ameimba hii ngoma, inaitwa Safari ya Beach. Niko na Mkataba MC. Ni aje mzee wangu?
Kama kawaida.
Shwari?
Shwari kabisa.
Shega?
Shega shega.
Ulikuja na amani lakini nikikupelekea kipaza kama unapoa hivi mdogo mdogo.
Sijapoa, sijapoa, sijapoa kabisa.
Hebu tupe kidogo kwanza.
O jamani, nasema twendeni bichi tukaenjoy leo. We machizi boti, nasema twendeni bichi tukaenjoy, twende bichi tukaenjoy leo, tukaenjoy wote bichi tukaenjoy leo, tukaenjoy. Kwenye safari ya bichi, kwenye gari machula sikose, kushoto kuna Habiba, kulia Zai kama wote. Kwenye safari ya bichi wote muwe na umoja, mkisikia mwenzenu kapigwa wote mnakuwa masoja. Kwenye safari ya bichi, hivi sijasahau kitu, ngoja nichukue kali, tukifika nitoe kitu.
Kitu gani hicho ambacho ukifika ukitoe?
Yaani hicho kitu kwa sababu nimesema kwenye safari ya bichi hivi sijasahau kitu, ngoja nichukue kali, nikifika nitoe kitu.
Kitu gani hicho ukitoe?
Nadhani hapo nimewazungumzia masela, yani washikaji fulani ambao kwamba tayari anajua mimi nikienda katika hizi harakati zangu kuna muda wa kuwasha, muda wa kukiwasha. Kwa hiyo ana vitu vyake ambavyo akichanganya anajua akifika pale lazima atoe kitu.
Mafegi fegi mengi.
Yeah, kabisa kabisa.
Okay. Mkataba MC, watu wengi naweza kusema kwamba wamekufahamu kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu ya issue ambazo unazifanya. Wasanii wengi ambao wanatoka huwa wanajulikana kupitia mitandao ya kijamii. Unajulikana kama Mkataba MC, lakini huenda labda una jina lako professional ambalo uligiwa na wazazi. Tunaweza tukalifahamu?
Yeah, jina nililopewa na wazazi naitwa Shebi, yani Shabani. Yeah, ndio jina ambalo nilipewa na wazazi.
Jina ambalo hata tukienda kwenye mikataba yako nini, kwenye ID zako zote ndio umeandika hilo jina.
Yeah, kote yani huko Shabani, yeah, kabisa.
Shabani. Okay.
Ila mkataba hii ni jina la usanii. Yeah.
Chimbuko la Shabani au Mkataba MC ni wapi? Hapa hapa Dar es Salaam maisha yake alimkulia, au kuna sehemu ambayo ametoka tofauti na Dar es Salaam akaja kutafuta maisha?
Mi Dar es Salaam nimekulia na nimesomea hapa hapa Dar es Salaam, ila nilipozaliwa kabisa ni Kigoma. Leo nimetoka kule kipindi nipo mdogo na wazazi wetu wametuleta huku kipindi tupo wadogo. Kwa hiyo tumekulia huku, nipo mimi na ndugu zangu tupo watano katika familia yetu.
Kwa hiyo tukizungumzia neno la kuja, wewe tunakutoa kabisa.
Yeah, kwa sababu pia nimekulia huku, nimesomea huku, yani hivyo kuanzia chekechea. Yeah, kabisa.
Safari ya muziki ilianza mwaka gani na ni nini hasa ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua kuimba muziki wa Singeli?
Kilichonisukuma kuimba muziki wa Singeli ni ile kwa sababu muziki wa Singeli umeanzia sana kwenye vigodoro. Alafu mimi nakumbuka kipindi hicho, kipindi enzi za kina Majidi Migoma, umeona, enzi za kina Msaga Sumu wanaimba kwenye vigodoro, umeona. Kama mtaani kwetu kweli Kigamboni alikuwepo Andre Makopa kabisa.
Kumbe kitambo mzee.
Kwa hiyo mimi kipindi
Kasura kanaonekana kadogodogo, kumbe kija kwenye miaka hapa.
ujue mimi yani kipindi hicho mimi ninachosema hivyo kwamba nilikuwa mdogo pia kwa sababu nilikuwa nipo shule ya msingi. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa tukipata nafasi ya kwenda na wakubwa zetu naenda na, yani nilikuwa napenda kusikiliza zile laza kwa sababu zamani nilikuwa naimba laza. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana nikisikia labda wakina Andre Makopa hapo sehemu fulani tunaenda nasikiza. Kina Majidi Migoma hapo sehemu fulani tunaenda nasikiza. Kwa hiyo nilikuwa napenda. Kwa hiyo nimejikuta nimependa kutokana na wale jinsi ya uimbaji wao nini wakina Tamimu hivyo. Yeah.
Kwa hiyo kwa kukadiria labda ilikuwa mwaka gani, 2000 na ngapi hivi?
Ile ilikuwa 2013 hivi, 14 hivyo. Yeah.
Ndio safari yako ya muziki ulianzia hapo.
Yeah, safari ya muziki nimeanzia 2016 kwa sababu hapo ndo nilipoanza sasa kusema ngoja na mimi sasa nitunge na vitu vyangu. Yeah. Yeah, tumeanza kigumu gumu hivyo hivyo, najifunza hiki, najifunza hiki, nimekosea hiki mpaka nilipoona sasa hapa nimepata idea zangu hizi, ndio naenda hivi na huu ndo muundo wangu mimi ambao watu wananikubali.
Hiyo miaka ya nyuma ambayo umezungumzia kuanzia 2016 naweza kusema mpaka 2018, watu wengi waliamini kwamba mziki wa singeli ni mziki wa kiuni. Wewe uliwezaje kuvumilia mpaka sasa hivi? Lakini tangia hapo watu wengi waliamini kwamba mziki huu, wengi wanaofanya mziki ni wauni. Je, wewe ulikuwa ukuweka katika hilo kundi la wauni? Na je, kwa nini, kitu gani ambacho kilikufanya ukavumilia mpaka sasa hivi unaimba mziki wa singeli?
Kuwekwa katika kundi la uhuni kwa kipindi hicho ilikuwepo, yani ni lazima, kwa sababu kwamba hata nafasi ya mziki wa singeli kupigwa katika media tofauti tofauti ilikuwepo hakuna. Kwa hiyo wote tulikuwa tunaonekana uhuni tu kwenye vigodoro au waimbaji kwenye vigodoro wahuni tu, umeona hivyo. Lakini kadri walivyokuwa wanatupokea watu wa kwenye media ni tofauti tofauti, na mziki unatengenezwa shape fulani na unakuwa, yani unakuwa ni wa kisasa zaidi. Kwa hiyo umetakasika, hata mtu anaweza kakaa mtu mzima anausikiliza hivyo yeye. Kwa hiyo kwa yale maneno alikuwa anaongea sikukata tamaa, kutokana kwamba hujui mtu ukiwa na nia na kitu yani una nia nacho moyoni, hauwezi ukakata tamaa hata mara moja.
Hakuwahi kukata tamaa kwa yale maneno labda?
Na ukikata tamaa kwa sababu ya maneno, da, yani unakuwa ni mtu mmoja ambao yani umefeli kwa kitu kidogo sana. Yani maneno hayawezi kukatisha tamaa. Labda kitu ambacho chenye uhalisia ambacho kipo katika maisha kinakufanya ukate tamaa, hicho yani hicho lazima kitakufesha. Lakini maneno hayawezi kukufelisha hata mara moja kabisa.
Okay, kuanzia 2016 mpaka sasa hivi 2023 ni muda mrefu kidogo, ni miaka takriban kadhaa imepita hapa nyuma. Mpaka sasa hivi una takriban ngoma ngapi? Tukiachana na hii ambayo umetoa sasa hivi ambayo inafanya vizuri, una ngoma ngapi?
Kwa ngoma ninazo nyingi, ila ambazo zilifanya vizuri 4, na ambazo kuanzia mwaka juzi hivyo. Yani hizo ndo ambazo zimefanya vizuri ngoma zangu hizo. Kwa sababu mwanzo nilikuwa naimba nyimbo, mara tumeweka tu nani mtandaoni kidogo watu ifuatilie. Nimeimba hivyo kwa sababu mimi laza yani nimeanza kwenye kuimba laza, nikaja kuna singeli na laza na bakora, umeona. Mpaka imekuja hii nani singeli piano, umeona. Kwa hiyo nilikuwa naimba na nani sizifuatilii, naimba tu na nani, lakini kuna muda ilifikia rafiki zangu wakanishauri, producer wangu akasema mziki uweke design fulani ambao unakuwa unaenda kibiashara. Kwa hiyo usio umefanya tu nyimbo afu unaipotezea. Kwa hiyo hivyo tukaanza kukazia, nikawa nafanya nyimbo. Nakumbuka kama nyimbo ya kwanza ambayo ilianza kufanya vizuri ilikuwa inaitwa Mpaka Asubuhi, ambapo kuna kipande naimba baba ni kichwa kwenye nyumba, mwanamke ni shingo ananifanya mimi nayumba, begi langu la mgongoni limebeba mazaga ya kuvesha na wauni. Ya, hiyo nyimbo ilifanya vizuri sana, hasa mikoani, umeona Tanga, Morogoro, umeona Lindi huko, yani mikoani kote, yani naweza kusema kote, hata Mwanza, Dodoma, yani simu ndio napokea, da kaka, nyimbo nzuri sana, hakuna sehemu yoyote kwenye shughuli yoyote isipigwe hii nyimbo, kwa sababu ilikuwa na vibe afu imekaa design fulani kama pia, yani ni piano singeli, umeona. Kwa hivyo ni nyimbo ambayo kwamba ilikuwa ya kwanza ambayo ilinifanya niendelee, ilinitambulisha, na hata hivyo pia kwenye mitandao ikufanya vizuri sana zaidi ya mitaani, pia. Ila ya pili ilikuwa ni Kiomboi, ambayo nayo ilifanya vizuri kwenye mitandao, umeona, hasa TikTok, mpaka Sister Zuchu na alijichukua challenge nini hivyo. Kwa hiyo ikazidi kunihamasisha pia. Yaani iliniletea watu kwamba kufahamu kwamba huu ndo mkataba, na hiyo
Zuchu alipenda kipande gani kwenye hii Kiomboi?
alipenda kipande kile ambacho kinaimba nasema juzi nililewa kajikuta nyumbani viatu sina, pesa sina, simu sina. Ijana nililewa nkaanzisha ugomvi nkapigwa huku mnundu huku mdonda wamenibonda. Ileo nimelewa najihisi nimechanganyikiwa, idemu nayempenda kuna msela ameniibia, hapa na watafuta wasiombe nikiwafumania watanikoma. Wakamateni waliovesha tuwarudishe Kiomboi.
We.
Ya, kipande hicho ndo yani kiliwagusa sana watu. Mtu kila akisikia kwanza inamletea, yani inamletea kusikiliza na inamletea design fulani, yani vibe anakuwa anacheza. Yeah.
Hivi ngoma iki trend kwenye mitandao ya kijamii au ikienda viral, ukiachana tu na kujulikana, umaarufu wa kujulikana, ni faida gani ambayo unaipata kama msanii? Ukiacha tu kujulikana na watu, ni faida gani nyingine ambayo unaipata kama msanii?
Kama kuitwa kwenye show, kwa sababu watu wanazidi kukufahamu kiurahisi. Kwa hiyo show hizi zinatokea, hizi show ndogo ndogo, kwa sababu siwezi kusema napata show kubwa. Hapana, nyingi ziko ndogo ndogo, ila kwa sasa hivi kutokana na kazi niliyoifanya iliyoenda sana, kuna show kubwa nishaanza kuzipata, na kuna baadhi ya vitu tayari naona vizuri vinakuja, na ya vingine tushaongea na watu hivyo. Ya kabisa kabisa.
Ulizungumza neno moja nilikalili, ulisema kwamba kuna bakola, kuna ladha na kuna singeli ya mapiano. Yaani hii ni aina ya singeli.
Singeli ya Bakora ikoje? Singeli ya Ladha ikoje? Na singeli ya amapiano ikoje?
Singeli ya Raza ni ile ambayo inaimbwa design fulani, kama ukienda kwenye Bongo Flava unaweza kusema yani kuna hip hop na kuna ile nyimbo fulani za mapenzi mapenzi. Yeah. Kwa hiyo singeli ya Raza ni hizo, mfano kama mtu ataimba nakupa ticket safari ya penzi letu tuende, ufunge na mkanda kisha tuwakomeshe wapambe, na kama kukupenda sawa nitakupa mapenzi yenye kupitiliza. Yani hiyo ni Raza. Yani
Kwa hiyo tukija kwa Meja Kunta, kwa maana hiyo yeye anaimba Ladha.
ni Raza, anaimba Raza.
Za Bakora zikoje hizi?
Bakora ndo zile unasikia kuna vipande kipo fast, alafu unasikia asiocheza mtebao.
Kibiti fulani hivi chi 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 chi.
Ya zile bakora.
Chumua zuna sijui chumua nini.
Zile zinaitwa bakora. Ya.
Ile hizo kamshangi kamshangi.
Hizo kwa ajili ya kuamsha wadau nini unazikubali kwa ajili ya kuamsha. Yani hizo hivyo unacheza ukiwa na mzuka, ukiwa na vibe kubwa sana. Ya, na ukija
Kwa hiyo amapiano
kwenye amapiano singeli ni mziki ambao kwamba una vibe ambao unaweza kuchezeka kokote, iwe ni klabu, umeona. Yaani sehemu yoyote mtu yoyote atausikiza atacheza, kwa sababu ina kwenye beat yake kuna zile piano unazikuta, na kwenye uimbaji pia kuna ile raza kidogo unaikuta, kuna design fulani ya kuchezeka chezeka, yani mtu lazima anyanyue mguu acheze. Yeah, ndio hiyo nani piano singeli.
ulizungumza ngoma ambayo alifanya msanii mkubwa alikuwa ni Zuchu, naweza kusema let's say, lakini ngoma zingine zote zimefanya vizuri. Tumeona Safari ya Bichi, kuna baadhi ya wasanii wakubwa wamejirekodi. Ukiachana tu na wasanii, baadhi ya watu maarufu naweza kuzungumzia wamejirekodi. Baada ya kuona clip yako au kuona nyimbo yako ameitumia mtu msanii kama Zuchu, wewe kama Mkataba, baada ya kumwona Zuchu kafanya ile nyimbo ulijisikiaje? Na je, nataka kufahamu baada ya kujua kwamba Zuchu kajirekodi nyimbo yake, ulienda kucomment kwenye page yake na ulishawahi kufanya mazungumzo na Zuchu? Hivyo tunavyotaka kuvijua.
Kwanza yani nilivyoona vile kwamba amefanya nani challenge nini, kwanza nijisikia furaha sana, kwa sababu niliamini kile ninachokifanya mpaka imefikia kwa sister kama Zuchu kaweza kweli kukisikiliza, kaona kweli anaweza akafanyia challenge na akakifanyia kweli, yani nikajiona kweli nina uwezo wa kuendelea kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu tayari wale mziki anaujua mziki uko vipi. Kwa hiyo nijisikia furaha sana sana, umeona.
Hakutamani kufanya hata remix
Na kuhusu masuala kama remix nini, nilikuwa kwanza nilicomment ni mshukuru sana kwa jinsi ya kwa kitu alichokifanya, kwa sababu mimi alinipa, yani ile ni support kubwa, kwa sababu ana watu wengi wanaomfuatilia. Akifanya challenge kama vile anakuwa pia ananisaidia mimi kutangaza nani kazi yangu.
kazi yako.
Kwa hiyo hata yani hivyo anakuwa anatangaza kazi yangu. Kwa hiyo pia anakuwa anatusaidia, umeona, ni msaada pia ni mkubwa ambao anakuwa anatufanyia, umeona. Kwa hiyo na kuhusu kama ulivyosema hapo nani kuhusu remix, sijamcheki kuhusu masuala ya remix, ila nakumbuka hapa majuzi juzi nilifanikiwa kupata nani namba yake, umeona, nikamcheki nani WhatsApp, lakini naona kidogo mambo mengi, umeona, naona kidogo mambo mengi na sija, kwa sababu wale tayari wana mambo kibao, kwa hiyo sijajua ni vipi, ila ikitokea kwamba kanijibu vizuri nini nitafanya naye hivyo, lakini ikitokea muda ndo unaenda
Remix. Lakini si liblutiki. Message iliblutiki lakini imefika.
kabisa tiki mbili kabisa. Na kama ikitokea kwamba mambo yamekuwa mengi na hivyo hajijibu, sio mbaya pia, kwa sababu pia kuna wasanii pia wengine ni wa Bongo Flava wakubwa tu pia wanahitaji pia nifanye nao nani remix ya nyimbo ya Twende Beach.
Okay.
Yeah.
Labda kuna swala la umesema kwamba umemtumia message, ukuangalia kwa namna nyingine kumtafuta kidesign ile, labda kumpigia normal calls ili kuzungumza naye.
Maana nilimtumia message nani WhatsApp kule, lakini kumpigia sijaipiga nani sijapiga na.
Unamuogopa Simba.
Hapana. Ukisema naogopa Simba kuna kitu unakuwa unakileta, hapana. Ujue yule ni mwanamuziki na mimi ni mwanamuziki pia, umeona. Kwa hiyo nikimpigia kwa ajili ya kibiashara inakuwa ni hivyo masuala ya biashara, lakini masuala kwa sababu simu yake sidhani kama atakuwa nayo brother Simba anakaa nayo muda wote simu yake. Hapana, nikipiga atapokea yeye, nitaongea naye dada yeye. Hivi mimi naomba tufanye nani remix ya ngoma yangu hii. Kama atasema na mambo mengi hivyo. Akisema inawezekana tunafanya kabisa kabisa.
Turudi kwenye Safari ya Beach, ni ngoma ambayo naweza kusema sasa hivi Ni national anthems kwa sababu kila mtu anaimba, kila mtaa ukienda huku, ukienda huku, ukirudi huku, watu tofauti tofauti wanaimba. Na umesema kwamba kuna wasanii wa Bongo Flava wengi ambao wanatamani kufanya nao remix. Mpaka sasa hivi labda wametimia wasanii wangapi? Na pia ukiachana na remix ambazo wasanii ambao wanahitaji kufanya na wewe, hii ngoma ya Safari ya Beach imekupa hatua gani kwenye muziki wako?
Nikicheki kama wasanii ambao wanahitaji wakubwa kubwa nataka tufanye nao kama Bongo Flava, wanafika kama wanafika wanne. Yeah, wanafika wanne, na hata wasingeli wenzangu pia nao wapo wanafika, wapo wanafika watano, watano. Yeah. Na pia hii nani ngoma ya Safari ya Bichi, kitu ambacho kilichoniongezea kikubwa zaidi ni imeniongezea kwanza kufahamika, watu kunitambua na kuitwa katika media tofauti tofauti kwa ajili ya interview, umeona. Na pia yani tuseme, yani imenipa ukubwa ambao ukubwa sikutegemea kama nitaupata. Kwa sababu kuna sehemu ambazo nilikuwa nasema da, hivi siku naweza nikaingia pale, siku naweza nikafika sehemu fulani kweli, kwanza wataniita kwa kipi, hem ngoja tupambane. Lakini imefikia hatua mpaka mtu anakuita unaenda kufanya interview. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza kikubwa kinaendelea kunitambulisha hivyo. Yani ni katika faida ambazo zimenipa na kujuana na watu ambao nilikuwa sijui kama nitajuana nao. Umeona hivyo. Wana dogo, chukua namba hiyo, na tutafanya jambo hapo hapo hivyo, yani hivyo. Wale wakubwa ambao sikutegemea kama nitapata connection zao.
Kati ya watatu au wanne ambao umewazungumzia wa Bongo Flava ambao wanahitaji kufanya remix, unaweza kunitajia wawili tu?
Kukutajia naweza, lakini kidogo kwa sababu ni kwenye nani, kwenye interviews kama hizi nikitaja, kwa sababu naweza nikataja fulani na fulani na fulani, alafu ikatokea heri isifanikiwe.
Jambo lisifanikiwe.
Kuna kitu, yani kuna kitu hata mashabiki zangu nitakuwa nimewekea, nilikuwa hata jamaa muongo muongo, ataona muongo. Lakini mi nachowaambia hata mashabiki zangu pia wasubiri tu surprise ya hiyo remix. Kabisa.
Wasubiri tu surprise, wasitaki kumjua ni nani ambaye utafanya naye.
Kabisa, kabisa.
Na hawa wasingeli wenzio vipi?
Wasingeli wenzangu pia nao ningewastiri hivyo hivyo, kwa sababu pia nikiwataja pia jambo litakuwa ni hivyo, kwa sababu wote ni wasanii pia. Yeah, kabisa.
Mziki wa Singeli umebadilika sasa hivi, umekuwa na competition kubwa. Competition ipi ambayo unaiona labda kwako itakuwa ni ngumu sana katika mziki? Huenda labda kwenye uachiaji wa videos au uachiaji wa ngoma, tutegemee ile kama una mute, yani una mute kwa muda fulani, labda ngoma hii naiacha ndani ya miezi sita ifanye vizuri kwanza, alafu ndio ngoma nyingine nitatoa. Ugumu gani ambao uko nao sasa katika video au pamoja na audio?
Kwenye audio sina ugumu kwa sababu producer anafanya kazi zangu, yani tuseme ni ndugu kabisa. Kwa sababu nimekuwa naye pamoja, tumecheza sana mpira, yani hivyo umeona, tumeanza masuala ya kwenye muziki, vigodoro tunapiga piga mambo ya UDJ kwenye vigodoro, kwenye mashughuli yote pamoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua, ananijua, anajua huyu anapenda hivi, anajua mimi huyu anapenda hivi. Kwa hiyo kuhusu kwenye masuala ya audio, yani kwenda kurekodi audio, yani ni kitu ambacho kwangu mimi sikionei ugumu, umeona. Ila video ugumu unakuja kutokana na maandalizi, kwa sababu video ina maandalizi yake.
Kwa hiyo ugumu kwenye video.
Umeona, kwamba hata yani hata anatokea nani, labda director ananiambia bwana, katika video yako tunahitaji kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki. Kwa hiyo ugumu unatokea pale kutokana sina management, kwamba nitaitegemea bwana, wekeni mzigo hapo tufanye nani harakati, tuandae hivyo vitu. Kwa hiyo nakuwa ni mimi mwenyewe ambaye napambana, mimi na ndugu yangu yule producer Azo na bro wetu Momo. Kwa hiyo tunakuwa tunapambana tutafute hivyo vichange, tunaandaa hivyo vitu bwana, tuue. Yeah, hivyo.
Wasanii.